Maana adaptation na mitigation. Kwa ufupi sana tujaribu kueleweshana nini adaptation na nini mitigation.
Akiwasilisha mada katika majadiliano ya athari za mabadiliko ya tabia nchi yaliyofanyika ukumbi wa Malaria Mwanakwerekwe, mkufunzi kutoka idara ya misitu na maliasili zisizorejesheka Tamrin Ali Saidi amesema upo umuhimu wa kulinda rasilimali za bahari na misitu.
Kwa sababu unapokuwa unapong'oa majani, baada ya mwaka mmoja miwili inabidi ujenge ukuta, na ukuta ule hautadumu, na ukuta kila mwaka unaongezea gharama za ujenzi. Kwa hiyo ni muhimu kuelimisha na katika ngazi zote hizo, sheria na mazingira pia.
Baadhi ya washiriki wamesema wamekuwa wakishuhudia matukio mbalimbali yanayosababisha mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukataji wa miti ovyo na kwamba hali inaonyesha mwamko mdogo wa wananchi juu ya elimu ya mazingira.
Haya masuala ya kuingiliwa na mvua ni mambo ambayo yametokea karibuni, lakini hata maeneo ambayo yanavamiwa na watu ambao wanachimba mchanga ovyo kwa sasa hivi yamekuwa yakivamiwa, yameathirika hivi karibuni, na hata kwenye ozone layer.
Mkurugenzi wa Sera na Mipango katika Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, ndugu Salhina Mwitamer amesema serikali imeandaa mkakati ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na ukubwa wa athari zake.
Imetayarisha mkakati wa Zanzibar wa mabadiliko ya tabia nchi sambamba na mpango kazi ambao uliweka msingi wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Mkakati umeainisha vipaumbele kwa sekta zinazoathirika zaidi kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.